Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Ricardo Momo. Ricardo Momo bwana, huyu ni kakake Diamond Platnumz ambaye alikuwa anamiliki mwanamke mzuri kweli kweli. Katika mwanamke ambaye alikuwa anasifiwa kwamba ni mzuri pale WCB, basi moja kati ya watu ambao walikuwa wanamiliki ni Ricardo Momo, malikia alikuwa anaitwa Malaika, Malaika. Malaika kiukweli alikuwa ni mzuri kweli kweli. Ni moja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anapewa sifa sana, na Ricardo Momo alikuwa anaonekana ni mwanaume ambaye yani kabahatisha, kwa sababu mtoto alikuwa ni mashallah, mzigo kajazia kweli kweli, mzuri wa sura na kila kitu. Lakini kuna katikati hapo fulani kipindi walitengana. Walitengana na yule mdada akabadilika sana, akawa si mtu tena wa kuvaa kwa stara, kwa sababu alikuwa anavaa kwa stara. Akawa tena si mdada wa kuvaa kwa stara, akawa ni mtu wa Madubai, anavaa vijipinsi ambavyo du ni hatari, unajua zile. Akawa anaonesha wowowo, anaonesha tumbo na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alibadilika kwa kasi sana, na watu wakawa wanasema du, Ricardo Momo mbona ni mtu wa dini sana, alafu kwa nini mpenzi wake anakuwa hivi? Lakini kaja kafahamika wametengana. Baadaye wakarudiana na yule mwanamke, wakaonekana ni watu wenye furaha na nini, kutoana out za hapa na pale na nini. Lakini mwanamke alikuwa kuvaa kwa stara kukaanza, kwa sababu alikuwa havai kabisa pale walipoachana. Kwa hiyo asivyo akaanza kuwa na rudi mdogo mdogo. Na sasa hivi pia bwana, kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba wametengana tena. Wametengana tena. Watu waliweza kusema kwamba yule mwanamke bwana Ricardo Momo hamuwezi, kwa sababu ameshakuwa ni mtu wa mataifa, mtu ambaye tayari ana watu wengine ambao labda wana mchele zaidi kuliko Ricardo Momo, yani wanampunga, wana pesa kuliko Ricardo Momo. Kwa hiyo ndio maana hata akawa anajiweka vile, havai tena kwa stara, akawa ni mtu wa kujiachia na nini. Kwa hiyo huenda ni kweli maneno ya watu walikuwa sawa kwamba bwana Ricardo Momo hamuwezi yule mrembo. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuposti hapa video ambayo inamuonesha Ricardo Momo akiwa na mrembo mwingine tena. Hii video bwana, Ricardo Momo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake akiwa na haka karembo ni kadogo dogo fulani hivi kabichi. Alafu Mange Kimambi akaja akasema Ricardo Momo finally amekubali kushindwa. Naona Ricardo Momo finally kakubali kuwa hawezi kumiliki Malaika. Anasema naona sasa kajiachia na hiki kidada. Naona kaona achukue tu demu wa kawaida ili asimpe pressure tena. Nyie wanawake wazuri kama mwanaume huna hela, anasema utakufa siku si zako. Bora Ricardo Momo sasa akakubali kushindwa, kaanza kuchukua walevo zake. Sasa huyu atakuwa mke mwema. Yule Malaika alikuwa out of his league. Anasema kwamba ndo maana alimsumbua sana. Unaona bwana kwamba Malaika alikuwa nje ya mchezo wake, alikuwa nje ya level zake, alikuwa nje ya kipato chake labda. Ndio maana alikuwa anamsumbua sana Ricardo Momo, kwa sababu kuachana na mwanamke, kurudiana tena kuachana, kwa sababu yule mwanamke pia alikuwaga na skendo ya kwamba alitoka mpaka na mwanaume wake Esma, ambaye ni Msizwa, yule Malaika. Nadhani huo ugomvi watu wengi sana tunakumbuka. Esma alicharuka sana, akasema Malaika bwana alitoka na mwanaume wangu kipindi mimi niko hospitali, wakaenda South Africa wakakutana huko wakafanya yao, Malaika akarudi. Mimi nafahamu yote hayo Esma alikuwa anasema. Malaika na yeye akaja akakataa kweli kweli, akasema sio kweli, Esma anataka kunigombanisha na mume wangu, lakini mimi sitakubali. Ricardo Momo akasema basi yote inabidi waje waape, washike msahafu then kila mmoja akili kama kweli anayoyasema ni ya kweli. Kwa hiyo Esma pamoja na Malaika wakutanishwe pale na shehe, awafanyiwe vya kufanyiwa, kila mmoja ashike msahafu na nini, aongee kila ambacho alikuwa anakiongea kama kweli anakimaanisha ni cha kweli. Lakini haikufanyika vile. Nadhani waliyamaliza kifamilia kwamba tusifike kule bwana, watu wakaja wakajipatia hapa mikosi katika maisha yao kwa kuongea vitu ambavyo sio vya kweli. Unaona bwana, labda Esma alikuwa sahihi kusema kwamba bwana Malaika Alitoka na mwanaume wake, au Malaika alikuwa sahihi kusema sio kweli, bali Esma tu ana wivu na anataka kunivunjia ndoa yangu. Unaona bwana. Mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa huyu mdada. Kwa maneno haya ambayo ameandika Mange Kimambi, tunaweza tukasema alikuwa hajatulia, kwa sababu Mange Kimambi anasema kwamba Ricardo Momo kumiliki Malaika kwake ilikuwa tu ni kama vile kajipa mzigo, kwa sababu yule mrembo yuko nje ya uwezo wake wa kumiliki mwanamke kama yule. Huyu akaja akasema kwamba anasema kumbe ndevu tu hana hela. Kwa sababu kwamba haka kadada kalikuwa Azamu kamekuja Wasafi du. Huyu mwingine akaja akasema nasikia Malaika alitembea mpaka na Msizwa. Kwa sababu kwamba kadada haka sio kabaya, ni kazuri tu, kako simple. Huwa nampenda sana Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo very good looking and very smooth. Tatizo English jamani. Kwa sababu kwamba kwa kweli Malaika wala sio mzuri, halafu kaka kigumegume. Kaka kigumegume, okay. Anasema Ricardo Momo naye ni ostadhi jina tu ya dunia anayapenda kweli kweli, alafu tena utasikia baadaye anasema inshallah inshallah nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba na mimi ndo nashangaa ustazi kabusu rasta. Huyu akaja akasema kwamba sa Malaika ana uzuri gani jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba kazuri kweli kweli akakadada. Kwa sababu kwamba Malaika mwenyewe haya bwana. Kwa sababu kwamba huyo anasema kwamba huyu demu na Malaika ni mbingu na ardhi. Kwa sababu kwamba huyu yule Malaika kilichokuwa kinafuata ni bunduki tu yule. Sasa kwamba mimi pia nimeona kama wewe kazuri kweli kweli mpaka kazuri tena ana tena kaka dada. Sasa Malaika na shepu yake hiyo ya kuchonga ya nini? Anasema kitu natural afu kibichi. Kama anamuona Uncle Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba mbona mie macho yangu yanaona haka kazuri kuliko hata huyo Malaika. Sijui macho yangu. Anasema kwamba ila Malaika jamani, mie namuonaga tu wa kawaida mno. Na yale makopekope yake na makeup muda wote simpendi. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.